Naambianga wamama ambao wamefiliwa, bwanako alikuwa MP na amekufa, na kila usiku ukienda kulala picha yake ya MP unaweka kwa kifua chako, unalala nayo hapa. Mara uangalie album, picha zake, simu, mahali mlikuwa naenda. Ungekuwa mwerevu, toa hizo picha, choma hizo picha, your life will continue. Imagine uweke, usiweke, you will never see him again. The only thing you will gain out of watching those photos, the only thing you will gain out of watching those photos ni kuchanganyikiwa akili. Inaweza kuzuia mpaka kuna mume anakuoa, na kama uko na mke na alikufa, we mwanamume ulibaki na picha zake unashinda ukiangalia, unashinda ukiangalia. Hata ukioa usiku wa manane utamuita huyu mwanamke jina la yule aliyekufa. Kama yule aliyekufa anaitwa Doreen, utaita huyu mgeni Doreen, Doreen usiku saa 8, na siye ni aibu kwako, disappointment, kwa sababu umekataa sura ya Doreen isitoke. Doreen is no more and your life must continue. Utaanza kukompea yule mke uliozika na Hawa, utakompea yule mume uliomzika na huyu mwanaume mwingine anayekupenda. You will lose terribly. Toa yule aliyekufa ndani ya roho, hata kama ni mamako, you will never see her again. Na hakuna siku atakuja kukusaidia maisha. So ashaenda, maisha yako isonge. Mwambie Mungu, sawa ulinipa mama na mama yuko, nipe maisha isonge na maisha yangu. Mpe Yesu makofi.